Alipokuwa amemaliza kuswali kumswalia Imamu Shafii rahimahullah, akawa anatoa sanaa zake na kumsifu kwamba katika sifa zake zote zilizokuwa nazo akatia mkazo mkubwa sana kwamba Imamu Shafii alikuwa anafanya uzuri udhu wake. Imamu Shafii alikuwa anafanya uzuri udhu wake. Kwa hiyo kwa hii sifa ambayo amekuwa ameikariri kila mara kila mara, ndiyo inatupelekea na sisi tushike mazingatio ya kwamba udhu ni sehemu kubwa sana, kwa sababu ndio nafasi ya kwenda kukutana na Mola wetu. Kwa hiyo inahitajika sisi wote kama ni waja wa Mwenyezi Mungu kwa eneo kama hilo tutilie muhimu wa kupatikana tahara, kwa tahara ni kitu kikubwa sana. Yatakuwa tupate tahara kama alivyotuashiria Alhabib kwamba tuwe na tahara ya kihisi, kwamba ile tunajinadhifisha, tunapata shuruti za udhu na kila kitu, na pia tuwe na tahara ya kimoyo, ambayo tahara ya kimani ni ya moyo, mioyo zetu isafike, kwani moyo ndiyo sehemu anaoiangalia sana Mola wetu, muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala, anaiangalia sana. Yeye haangalii matendo yetu nini maumbile yetu wala dunia, anaangalia moyo. Kwa hiyo moyo wa mja unapokuwa msafi, ndio ile daraja yake na yeye inapata kutendekea zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kufanya usafi, lakini usafi wa moyo kama alivyotuambia Alhabib ni akad, yani unatiliwa mkazo zaidi tuweze kupata hizo daraja za kuburu na khushui mbele ya swala zetu tunaziswali, kutokana na ule udhu ambao ndio kitu kikubwa katika kutengeneza hayo mengine.